Usajili ndio una trend sana kwenye soka letu la Tanzania kwa sasa. Kila sehemu kigusa ni usajili, huyu kachukua huyu, huyu kachukua huyu, huyu kaletwa hapa, huyu kapelekwa kule. Kiungo mkongwe Deus Kaseke huenda akaguswa na maamuzi ya benchi la ufundi la Yanga la kumtoa kwa mkopo. Usajili wa kiungo mpya Deus Nkane unalazimisha kufanywa kwa maamuzi ya hivyo kwa sababu Nkane anavyocheza ni sawa tu na Deus Kaseke. Sasa ujaji wake katika kikosi cha Yanga unaweza kumshawishi kocha Nabi akafanya maamuzi ya kumpeleka Deus Kaseke kwa mkopo katika timu yoyote ama wakamuuza moja kwa moja. Sasa tuangalie Nabi atafanya nini baada ya Nkane, Dennis Nkane kusajiliwa na klabu ya Young African ambayo inajiimarisha mara kadha wa kadha, tukiona hata the way ambavyo wanacheza wameonekana wakifanya vizuri zaidi. Mimi naitwa Sigifili Gawike, Info Update ambayo inakupa update mbalimbali kutoka hapa pa Mandai TV. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe, kucomment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinakuwa zinatembea muda na wakati wote. Mimi sina cha ziada mpaka wakati mwingine. Usiache kusubscribe wala kucomment. Pia comment yako ni muhimu sana kwa sababu tutajua nini unapenda ama kipi upendi kutoka hapa pa Mandai TV.